Wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wajumbe wawili wa serikali ya mtaa Ubungo Kisiwani jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kutoa tamko rasmi kuhusu hatma ya wananchi zaidi ya 300 wanaoishi katika eneo la Ubungo Maziwa ambao nyumba zao zimefanyiwa tathmini tangu mwaka 2004 ili waweze kulipwa fidia kutokana na kutakiwa kuondoka katika eneo hilo. Wakizungumza na Kurasa leo, wajumbe hao wameeleza jinsi wakazi wa eneo hilo wanavyoshindwa kuyaendeleza makazi yao kwa hofu ya kuja kuondolewa muda wowote, huku serikali ikichelewa kutoa tamko kuhusu hatma ya wakazi hao.
Walishafanya uthamini mara mbili. Fanya uthamini mwaka 2004 fanya uthamini na mwaka juzi pia walifanya uthamini mpaka sasa hivi, lakini hawajajua kipi hatima yao. Hawezi kufanywa kuendeleza majengo yao kwa sababu washafanya uthamini. Na wizara inayohusika ya nishati itoe tamko kama wananchi watalipwa au hawalipwi, ili wapate kufanya uthamini kuendeleza majengo yao.
Kwani nyinyi mlishawahi kufuatilia?
Sana. Na ilindwa kamati kuweza kufuatia masuala haya, lakini yote yanakuwa bure.
Kamati ilikuja na majibu gani?
Wanasema watalipwa, lakini mpaka sasa hawajalipwa na hakuna dalili za kulipwa.
Kuja awamu iliyofuata wakafanyiwa tena tathmini kama miaka miwili iliyopita ya nyuma. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatima ya eneo hili haijaeleweka mpaka hivi sasa. Wananchi wana kilio, hawaendelezi makazi yao, hawajengi majumba yao, hakuna mafanikio yoyote mpaka hivi sasa.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT Profesa Zakaria Mgandilwa ameeleza moja ya mafanikio ambayo chuo hicho kinaenda kuyapata mara baada ya kupandishwa hadhi na kuwa chuo kikuu cha taifa cha usafirishaji. Akizungumza na Kurasa, Profesa Mgandilwa amesema mafanikio hayo ni pamoja na kupatikana kwa wataalamu katika sekta ya bandari na reli na kutoa marubani wa ndege, kwa kuwa masomo hayo sasa yatakuwa yakifundishwa chuoni hapo.
Bandari ya Mtwara, tunajenga bandari mpya Bagamoyo, tunajenga bandari ya Mwambani Tanga, na kwenye maziwa makuu tunaboresha bandari. Tunajenga meli mpya kwenye maziwa yetu makuu. Chuo hiki kitaweza kutoa wataalamu ambao wataweza sasa kusimamia ujenzi wa hizi bandari na usimamizi kwa maana uendeshaji, kwa sababu nchi tunahitaji sana sana wataalamu kwenye tunapozungumza uchumi wa kijiografia. Kwa hiyo nawahamasisha Watanzania vijana ambao wako elimu za sekondari na wale ambao wako kwenye vyuo wanasoma taaluma labda ngazi ya diploma, basi chuo hiki kitakapoanza waweze kuchagua kozi wanaoipenda waje wasome, na baada ya hapo waweze kwenda kutumika sasa kwenye haya mashirika niliyoyataja, ili kusudi basi yale malengo tunayoyakusudia yaweze kutimia.
Tumalizie kupekulia Kurasa kwa hili. Licha ya kuwepo kwa wingi kwa vyakula jamii ya magimbi na viazi mviringo katika soko la Mabibo Garments jijini Dar es Salaam, lakini bado vyakula hivyo vimeonekana kukosa wanunuzi, huku mwenyekiti wa soko hilo na wafanyabiashara wakieleza hasara inayoweza kujitokeza kama hali hiyo itaendelea kuwa hivyo. Wakiongea na Kurasa leo, wamesema bidhaa hizo kwa sasa zimeshuka bei kutoka 80,000 kwa gunia hadi kufikia 50,000 mpaka 35, lakini bado hali ya upatikanaji wa wateja imekuwa ni ngumu na kusababisha kukaa muda mrefu bila ya kununuliwa.
Hali imekuwa ngumu sana. Biashara huku zinajaa, vijijini biashara ziko nyingi, lakini huku kutoka hazitoki kutokana na uhaba wa pesa. Hali ngumu.
Na viroba kama hivi sasa vikiendelea kukaa namna hii, hali itakuwaje?
Hali matokeo yake kuoza tu. Si hali haitoki, biashara ngumu. Vinategemea kuoza sasa utafanyaje? Na wanunuzi hamna. Wanunuzi wangekuwepo, ingekuwa inatoka, wala sio nyingi sana kutisha.
Sasa ushauri wako ni nini?
Ushauri wangu mimi tuboreshe boreshe kidogo, watu wapandishwe pande mishahara, wapate ajira hizo nyingi, watu wale. Ugumu unakuja kwenye kupata msosi kula, hali ngumu.
Kwa wastani vitu vyote kwa maana ya viazi vitamu na magimbi pia yalikuwa juu kwa hii miaka ya nyuma, lakini mwaka huu mazao yamekuwa mengi na biashara kwa maana zimekuwa nyingi, kwa hiyo bei zimeshuka, ziko chini sana.
Na kwa upande wa wateja sasa kwenye soko lenu, mna hali mnaitazamaje?
Wateja wapo, lakini hali kwa kweli hali ni ngumu kidogo ya kifedha. Kwa hiyo wateja wapo, tunafanya biashara, lakini biashara yenyewe ndio iko chini sana.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata ndani ya Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.
Kurasa imedhaminiwa.